Sabuni
Je, rodi ni kwa ngori,
rudi kwa ngori. Sagodi Generous hatuku left.
lakini juu track imeisha, wacha tu left, to left.
Yo, because track imeisha basi wacha wa left, lakini wanavyo left hivyo kwenye anga, basi nami hapa Mfalme Dex Antikua ndio ninatua kwenye anga. Mambo vipi East Africa? Niite mfalme wako Dex Antikua, mfalme wa showbiz, na umeingia kwenye ile show ambayo nilikwambia kwa sasa itakuwa ni experience. Nitakuwa na kuacha tu mdomo wazi, nitakuwa na kuacha kwa masaa 3 ukiwa umeduaa, unastaajabu hiyo bado ilikuwa show ya kawaida ama ilikuwa nini hicho? Basi zikiwa zimekatika dakika 22 baada ya kugonga mwendo wa saa 7, uko na mimi kuanzia sasa hivi hadi 10. Itapofika saa 10 hivi basi mimi naondoka naenda kwangu. Ila kwa sasa nakukaribisha, mambo yamekuwa mengi, sijui weekend yako imekuwa vipi na unanipata ukiwa maeneo yapi. Sasa unajua kwa sababu ya muda tutakuwa tunapiga story na wewe, mimi napiga story na wewe unanipigia story. Basi namba yangu ya simu iko wazi, ukitaka kunivutia waya basi 0733 ama pia ukipenda 074983. Ambapo imekuwa sijui weekend yako imekuwaje. Weekend imekuwa na mambo mengi, ila highlight kubwa ambayo imekuwa over the weekend ni kuhusu kambumbu. Unajua ball? Yeah, Premier League. Premier League imekuja at an end. Sasa tutakuwa tunaenda kwa mapumziko kama miezi mingapi hivi? Kama mitatu, tupatane August huko fresh. Over the weekend kumekuwa na game za Premier League zilikuwa zinachezwa zote wakati wa saa 12, na nadhani hiyo ndio ilikuwa one of the most highlight over the weekend. So mwisho wa siku lazima kungekuwa na mshindi mmoja, na hao ni Man City. Hata kama mimi nilikuwa side ya Liverpool, nilikuwa natakia Liverpool washinde, lakini mwisho wa siku Man City ikashinda. So tukisonga mbele, kumekuwa na matukio mengi. Kuna video ambayo imekuwa ikitrend pale kwenye mitandao ya kijamii ambayo nitakuwa nakuchezea. Kuna mwanadada ambaye fulani anatafuta mbegu. Jameni, ananunua mbegu. In fact hatafuti tu ati mbegu hivi hivi. So tulia hapa kwenye show, nitakuwa nakupatia uhondo huo kamili. Na pia kwenye habari za burudani nitakuwa nakuambia Zuchu nini kimemtokea. Kuna habari mbaya ambazo zimetufikia hivi, lakini si mbaya sana, lakini utakuwa unategea sikio hapa kwenye Showbiz Hour, nitakuwa nakujulisha nini kimetokea. Pia pale mjini Bongo nitakuwa nakuambia taarifa kuhusu Marioo wakiwa na Mimi Mars, ni kipi kinaendelea kati ya hawa wawili. Pia mwisho wa siku msanii wetu ambaye tunampenda sana Muite Konde Boy ametoa ahadi mpya kwamba atakuwa anafanya kitu fulani kwa sababu fulani. So ukitulia hapa hadi saa ya Gossip Hour basi utakuwa unapata yale yote. Na pia leo nakupeleka, unajua huko majuu. Majuu kuna vitu ambazo zimetokea mbili kuu. Kuna ile familia ya Kim Kardashian, nitakuwa nakwambia nini kimejiri huko. Nitakuwa nakwambia na habari za hivi punde kutoka kwa Rihanna. Basi hii show hufai kuwa unakosa. Pia kwenye sinema nitakuwa nakusimulia kisa ambacho kidogo kimenigusa. Na hii inatokana na ile vita ya Ukraine na Russia. So hizo vita kuna kitu ambacho nimekumbana nacho na nitakuwa nakwambia muda usiokuwa mrefu baada ya break fupi kidogo. So nimekwambia show imejaa uhondo. Hii ni experience jameni, hata sitakuwa nasema sana, ila kwa sasa nitakuwa nachukua break fupi kidogo, nikikuja tunapiga story, unaniambia uko sehemu gani, na tutakuwa tunafanikisha show tukiwa na wewe. Ila kwa sasa Zuchu anakuambia cheche. Nakumbuka kwamba leo ni siku ya Jumatatu, siku ambayo wanaume wana dominate playlist ya kwangu, kumaanisha Cheche atakuwa anashirikiana na nani? Diamond Platnumz.